Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na leo ni siku ya Jumapili. Niambie hapo chini unasikiliza hii kutokea pande zipi. Naitwa Hansi David HD. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa vitu mbalimbali ambavyo familia ya Diamond Platnumz zinafanya, vitu mbalimbali ambavyo vinapostiwa kupitia mtandao wa Instagram, natumaini utakuwa umejionea mambo mengi sana. Hakuna siku ambayo imepita familia hii ya Diamond Platnumz haijafanya kituko chochote. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limefanyika, na hili jambo limefanyika kati ya Mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte. Mwezi huu wa 12 kuna story mbalimbali ambazo zilisemekana kwamba Uncle Shamte ndio amerudiana na kuweka mambo sawa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba kuna muda mara nyingi sana huwa wanagombana, lakini baadaye wanapatana na vitu kama hivyo, na stori za kugombana kwa Uncle Shamte pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz zilianza sana kusambaa mwezi wa 9 mwishoni. Ilisemekana kwamba Uncle Shamte amefanya kitu nyumbani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, ikapelekea wawili hawa kukosana sana na kulikuwa hakuna amani kabisa kati yao. Lakini baadaye ikaonekana Uncle Shamte akaanza kujirudi taratibu kabisa, akaanza kumposti mama mzazi wa Diamond Platnumz, na mpaka sasa hivi inaonekana mambo yapo sawa kabisa kati yao. Sasa kuna jambo ambalo limeibuka siku ya jana, inasemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz alimpiga Uncle Shamte. Hii ni jambo ambalo linaongelewa sana. Inasemekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ana mkono rahisi sana, ana mkono mwepesi kweli kweli. Kama unakumbuka vizuri, 2018 inasemekana kwamba alimpiga Hamisa Mobetto akamfukuza kwa Diamond Platnumz, ilikuwa ni usiku wa manane. Hii story iliongelewa sana 2018 hadi baadhi ya timu, baadhi ya wanafamilia wa Diamond Platnumz wakaanza kumuita Mama Diamond Platnumz Tyson. Sasa huu Tyson ambao Mama Diamond Platnumz aliitwa 2018 sasa hivi unarudi tena kwa sababu inaonekana alimpiga kwelikweli Uncle Shamte. Hii ni story ambayo ina uthibitisho wa video. Hii ni video ambayo aliposti Uncle Shamte kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anaelekea kwenye chekatu, alikuwa yeye pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Na kwenye hii video Uncle Shamte anaonesha nundu yake ambayo ipo kwenye uso wake pale juu. Akasema kwamba hii nundu nimepigwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Haya ni maneno ambayo Uncle Shamte alikuwa anaongea. Hebu itazame kidogo hii video na sikiliza ambavyo Uncle Shamte aliweza kuongea hapo.
Unacheka nini sasa? Sitaki ubonge. Jamani, nina nundu nimepigwa na Mama Dangote.
Nimekutandika. Mimi na steli.
Ah, ishapigwa mtu jamani. Hatari sana. Umependeza Mama Nasibu.
Asante.
Pendeza.
Darling.
Umekuwa na mng'ao fulani hivi wa mgoldi umeuchotea fulani. Au jioni?
Najiona.
You're so beautiful.
Naam. Baadaye hii video imeleta gumzo kubwa sana. Watu wengi wanasema kwamba Uncle Shamte anaweza kuongea kama utani, lakini huenda hii situation ilitokea kweli, huenda Mama Diamond Platnumz alimpiga kweli. Lakini ukichukulia poa hii video, Uncle Shamte anaongea kama utani kwamba ni kweli alipigwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz na nini, lakini huenda hili jambo lilitokea kweli, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba Mama Diamond Platnumz ana mkono mwepesi sana. Watu wengi walio karibu na familia ya Diamond Platnumz inajulikana hii kwamba Mama Diamond ana mkono mwepesi sana. Hivyo huenda ni kweli alimpiga Uncle Shamte. Sasa inakuwaje mwanamke kumpiga mwanaume hadi nundu inatokea kiasi hiko? Alimpigia nini? Mimi na wewe hatujui, ni mkono au alitumia kifaa chochote kumpigia Uncle Shamte? Mimi na wewe hatujui. Sasa hili jambo limezua gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Pale chini kuna comments mbalimbali ambazo watu wanasema kama ni kweli Uncle Shamte amepigwa na Mama Diamond Platnumz, itabidi tuwavumilie kwa sababu hakuna namna yoyote anaweza kufanya Uncle Shamte kukimbia au kuliacha penzi la mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hawa wawili ni kama mapacha vile, ni kama ambao watu wamezoeana sana. Hivyo kwenye kila mahusiano ya mapenzi kuna mazuri, kuna mabaya yake. Hivyo Uncle Shamte itabidi avumilie mazuri, avumilie na mabaya pia. Amini mazuri afurahie na mabaya avumilie. Hizi ndizo comments mbalimbali ambazo zinamshauri Uncle Shamte kwamba fanyaje, itabidi tu avumilie kwa sababu yeye pia umri umeenda. Sasa hivi kusema aanze kutafuta mtu mwingine akae naye muda mrefu adumu naye itakuwa ni ngumu kidogo, hivyo avumilie mambo yote ambayo anapitia na mahusiano yao yaweze kudumu kwa muda mrefu kabisa. Asante sana. Naomba hapo chini uweze ukaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Uncle Shamte kupigwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Asante sana, naitwa Hansi. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stories mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele.